Kama mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga, nina jukumu la kuliweka hili sawa, kwa sababu vinginevyo tutapotosha umma na watu wataogopa kwenda Bukoba, na hivyo kuinyima fursa Bukoba kupata what we call connectivity. Niseme tu kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba ni miongoni mwa viwanja vya ndege vikongwe tulivyonavyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimejengwa mwaka 1940. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Na viwanja hivi vya ndege vinavyojengwa havijengwi tu hivi hivi, vinajengwa kutokana na study, analysis na mazingira mbalimbali yanayofanywa na wataalamu. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni miongoni mwa viwanja vya ndege vikongwe. Shirika la ndege la Precision Air limeanza kwenda Bukoba mwaka 1992. Na mwaka ule wa 1992 walikuwa na deploy chombo au equipment mmoja, Cessna 207 inabeba abiria 7. Kwa hivyo walileta maombi yao kwa mujibu wa taratibu ndani ya mamlaka na assessment zikafanyika, wakaanza kwenda Bukoba. Mwaka 1996 wakataka kuongeza idadi zaidi, wakadeploy Cessna 402B inabeba abiria 8. Lakini wakaweka na akiba ya Cessna 404 ambayo inabeba abiria 11. Kwa hiyo leo kama abiria wanahitaji 11, anaweka Cessna 404 anakwenda Bukoba. Leo anahitajika abiria 8, basi ataweka leo labda 7, anaweka Cessna 207. Mwaka 1998, jamani, takwimu ndio zinaongea kwamba uwanja wa Bukoba ni hatari au sio hatari. Mwaka 1998 Precision Air akaamua kupeleka aina ya ndege tunaita Let 410. Let 410 inabeba abiria 18. Akaanza kwenda Bukoba. Mwaka 2008 type hii ya ndege iliyopata ajali ndio imeanza kwenda Bukoba 2008. Leo hii ni miaka 14 anakwenda kwenye uwanja wa Bukoba. Kwa hiyo kama ungekuwa ni hatarishi na ni hatari hivyo, tungekuwa na series na mlolongo wa ajali tu kila siku. Kwa hiyo tukichukulia takwimu hii ya ndege kubwa ya kuanzia 2008 mpaka leo 2022 ni miaka 14 mpaka ajali hii ambayo mimi kwa kusema kweli nasema ni bahati mbaya sana inatokea. Kwa hivyo kama ungekuwa ni uwanja wa ndege hatari, basi tungekuwa na matukio mengi sana pale. Lakini Air Tanzania ameanza kwenda Bukoba mwaka 1980.
Inawezekana wengine mwaka 1980 walikuwa hawajazaliwa, wengine sijui tulikuwa shule, sijui tulikuwa wapi, wameanza kwenda pale. Leo sisi tunazungumza, lakini watu Air Tanzania ameanza kwenda Bukoba mwaka 1980 akideploy equipment tunaita Twin Otter, ndege ambayo inabeba abiria 19, na wameendelea mpaka mwaka 1995 wakati ule wa marehemu Sanare walipoziuza zile Twin Otter. Lakini Air Tanzania hao wao mwaka 2017, jamani, takwimu, tutumie takwimu. Mwaka 2017 Air Tanzania ameanza kudeploy equipment hizi tulizozoea Q400 2017. Leo hii tunavyozungumza ni miaka mitano iliyopita, anakwenda Bukoba. Kwa hivyo haya mambo tusipoyaweka sahihi, tunaweza kuwaogopesha wasafiri wakaamini Bukoba ni sehemu ya hatari, tukainyima fursa mkoa wetu wa Kagera. Sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tuna jukumu la kuliweka hilo kitaalamu. Kiwanja cha ndege cha Bukoba kina urefu wa mita 1500, au labda nitumie lugha nyepesi, kina urefu wa kilomita 1.5 au kina urefu wa kilomita 1.5 na kina upana wa mita 30 ambazo zina uwezo wa kuhudumia ndege zenye uzito wa tani 29. Ndio uwezo wa ndege zenye uzito wa tani 29. Ukitaka kupeleka uzito zaidi ya juu ya hiyo, sisi mamlaka ya usafiri wa anga tutakuambia hapana, na hayupo mtoa huduma huyo au shirika la ndege hilo litakalotaka kufanya hivyo. Sasa linafanyaje hivyo? Yaani lipeleke ndege upeleke Airbus Bukoba au Dreamliner? Si unapeleka kulingana na uwezo wa uwanja. Utapeleka kulingana na uwezo wa uwanja uliopo, lakini na kufanya assessment zako wewe kama mtoa huduma. Ndege ya Precision Air iliyopata ajali. Ndege ya Precision Air iliyopata ajali ni aina ya ATR 42-500 kama nilivyosema pale mwanzoni. Yenyewe uzito wake ni tani 18.5. Mnisikilize vizuri, tunazungumza kitaalamu. Uwanja wa ndege wa Bukoba, huduma ndege tani 29. Na iliyopata ajali uzito wake tani 18.5. Kwa hiyo ndege ya ATR 42-500 kwa uzito huo ilionao wa 18.5 inahitaji mita 1165, au nikisema lugha ile nyingine inahitaji kilomita 1.165. Kilomita moja, si tuna kilomita 1.5? Sasa yeye anahitaji kilomita 1.165 ili aweze kuruka, kwa sababu kuruka na kutua ni tofauti. Mnisikilize, tunaongea kitaalamu. Kuruka na kutua ni tofauti, lakini kutua anahitaji, si tuna kilomita 1.5, kutua anahitaji mita 964 au kilomita moja kupungua kwa lugha ya kilomita.
Kwa hiyo kwa lugha ya kilomita, kilomita 1 kupungua ushare, basi tuseme kilomita 1. Lakini ni mita 964 ndo aweze kutua salama. Ili aweze kuondoka salama kilomita 1.165. Uwanja una urefu gani? Una urefu wa kilomita 1.5. Sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga ni wajibu wetu kuliweka hili vizuri. Lakini pia vile vile shirika la ndege kabla halijaamua kwenda kufanya maamuzi ya kwenda kwenye uwanja fulani, linafanya tathmini yake. Hivi kuna shirika kweli linakubali liende likapate hasara na lisababishe ajali? Halipo. Kwa hiyo kabla management ya mashirika hayo ya ndege hayajaamua kwenda uwanja fulani, yanaenda pale kufanya tathmini yao ili wajiridhishe operesheni za ndege zao zinaweza kushuka pale chini vizuri na zikaondoka. Kama hakuna, watasema hapa tunahitaji vitu vya ziada. Na baada ya kujiridhisha na hali halisi, na mara nyingi tunaifanya kwa pamoja, kwa sababu sisi kama mamlaka ya udhibiti lazima tuambatane na wewe. Wakijiridhisha basi wataamua kwenda pale, lakini tutawataka watengeneze kitu tunaita standard operating procedure, taratibu za wewe kuteremka pale na kuondoka, na zikashabihiane na taratibu zilizowekwa na mamlaka ya usafiri, mamlaka mdhibiti. Kwa hivyo tukishaielewa ile standard operating procedures ya kuteremka pale iko salama, tumekubaliana wote, tunasema collaborative decision making, basi huyu ataoperate, atashuka hapa salama na ataondoka, procedure yake. Kwa hiyo tunazipitisha zile taratibu, na maamuzi hayo hufikiwa kwa kutumia vigezo mbalimbali ikiwemo uzito wa ndege kama nilivyosema pale mwenyewe, uzito wa ndege yenyewe, idadi ya abiria atakayokuwa na deploy, mizigo na kadhalika. Kwa hiyo mashirika yote yanayoenda pale yana standard operating procedures za kwenda pale ambazo tumezikubali na tunakubaliana wote kwamba ziko sawa kwa mujibu wa mkataba wa Chicago Convention wa mwaka 1940. Kumbuka nilisema tunakaguliwa kimataifa na maksi zetu ni asilimia 69.7. Kwa hiyo hapitishwi tu mtu yoyote kwenda kwenye kiwanja fulani kiholela holela. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa historia hiyo ukianzia kuanzia mwaka 1992 operation 1992 operations zilianza kwenda pale Bukoba mpaka leo ukicount, kwa mtu ambaye anajua mahesabu vizuri, nani anajua mahesabu vizuri? 1992 mpaka leo ni miaka mingapi? Wote mahesabu miaka 30. Lakini kuanzia 2008 tulipo deploy big equipment mpaka leo ni miaka mingapi? 14. Kwa hiyo tuna uzoefu wa miaka 14 wa kwenda Bukoba. Lakini wakati Precision wanaanza taratibu hizo za kwenda Bukoba, na nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwasifu kwa kazi yao nzuri. Kwanza Captain Senare ambaye ndio wale walianza wakati ule mwanzoni, wakati huo wana deploy Cessna 207, 402 na ile 404. Lakini mwaka 98 alikuwa ni marehemu Aliyepata hii ajali Captain Rubaga ndo mwanzilishi, hao ndio tunawaita pioneers, na tunamuita ni mwalimu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mwalimu anaijua njia ile na anaujua uwanja wa Bukoba. Na niseme tu kwamba marehemu mpaka ajali inatokea alikuwa amekusanya jumla ya masaa 23,515 ya kuruka. He is one of our best pilot in this country. Lakini mwanzilishi wa kwenda na ndege kubwa pale, na ni mwalimu aliowafundisha watu wengi namna ya kwenda Bukoba na kutoka. Kila uwanja una taratibu zake za kuingia, havifanani. Usitegemee uwanja ambao umekaa lowland huku kwenye sea una taratibu zinazofanana za kuingia Nduli pale Iringa. Nduli Iringa kuna milima, kuna milima, kuna taratibu zake mpaka ushuke chini. Hali kadhalika Mbeya, hali kadhalika Arusha, Bukoba, kuna taratibu tofauti kulingana na topography na nature ya huo uwanja. Lakini sisi kwenye usafiri wa anga tunasema popote pale panaendeka, cha msingi tu kuna taratibu zilizowekwa. Na msaidizi wake Captain Peter Omondi, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa amekusanya kwa ujumla masaa 2109. Niseme marehemu Rubaga kwenye ile aina jumla yeye ni 23,510, lakini kwenye ile aina ya ndege ni masaa 11,929, na msaidizi wake jumla ya masaa yake 2109, na kwenye ile aina ni masaa 1700. Wanaijua hiyo route, wanaijua hiyo njia. Jamani, hii imekuwa ni bahati mbaya kwa kweli hili lilotokea, na tusiwe na hofu kabisa kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba ni salama. Na hivi ninavyozungumza sasa hivi, shirika la ndege la Air Tanzania likideploy type Q400 liko njiani linakwenda Bukoba. Sasa hivi saa ngapi? Saa 5 dakika. Sasa hivi ametasha touchdown Mwanza.